Ndio thème ya mwaka, tushimame na tufanye nini? Na tuvuke. Haleluya, tushimame na tuvuke. Na mwimbaji anasema zoruba na mawingu iko mingi, mimi naambia Mungu abaongoze juu bavuke. Haleluya. Tutasumulia sous point ya hii thème yetu ya mwaka, elema tano. Elema tano, sio kama elema tunaweza sema ni Kiswahili, vile vitu vitano ambavyo vitanisaidia mie na weye kuvuka. Haleluya. Amen. Elema tano itatusaidia kuvuka. Wala kwa lugha nyingine naweza sema naweza nisaidia mimi na wewe kupanua mipaka. Haleluya. Amen. Vitu vitano vitanisaidia, vitakusaidia kuvuka ngambo la itanisaidia kupanua mipaka. Haleluya. Mama Chigo tusomee. Tuko na verse mbili tutasoma. Ya kwanza ni Mathayo 25. Tuanzie mstari wa kwanza, unaweza chata tatu. Mathayo 25, nisomee mstari wa kwanza mpaka tatu, kisha ya pili tenda kwa mezani. Mathayo 25.
Mathayo 25.
Siwapatie mikro.
Ufalme wa mbinguni utafananishwa na mabikira 10
Alafu ufalme wa mbinguni inafananishwa na wabikira 10
waliotwaa taa zao
waliotwaa taa zao
wakatoka kwenda kukutana na bwana harusi.
wakaenda kutanana na bwana harusi.
Watano wao walikuwa wapumbavu
Anasema watano walikuwa wapumbavu,
na watano wenye akili.
watano wenye akili.
Kwa sababu wapumbavu wakatoka walitoa taa zao,
Wapumbavu wakakamata taa zao.
hawakutwaa mafuta pamoja nao.
Simamia pale.
Amen.
Luka misa.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Umupe mtu aliye karibu na kupotea kileo cha nguvu,
Umupe mtu aliye karibu na kupotea, umupatie kileo cha nguvu,
na mvinyo yeye aliye na uchungu katika nafsi,
na ule mwenyeko na uchungu katika nafsi yake umpatie mvinyo akunywe na asabu umaskini wake,
anywe na kusahau umaskini wake, wala asikumbuke tena taabu yake.
wala asikumbuke tena taabu yake. Tuchapie Bwana makofi. Amen. Njo mama akapatia mtoto wake mfalme shauri, akamwambia, ukaona mtu anakaribia kufa, ukakuta we mfalme ukaona mtu yuko karibu ya kufa, usimupe chakula, usimupe hiki, me umpatie mvinyo ya nguvu sana, kisha akunywe, na baada ya kunywa asahabu ulevi wake, umaskini wake, aisabu yote. Haleluya. Tunasema thème yetu ni elema tano itanipermettre mie na wewe tufanye tuvuke. Haleluya. Tunaanza na Matthieu 25. Biblia inatuambia kulikuwa babikira 10. Mekubali babikira 10, maandiko yananiambia kulikuwa watano wenye akili na watano wa nani? Wapumbavu. Me kwa mwanzo maandiko yananiambia bote walikuwa wanani? Babikira. Haleluya. Bote 10 bikira. Me yenye batofautisha bale bawili, kulikuwa benye nini? Benye akili, kulikuwa na ba me bote ni banani? Tuko nafatana? Haleluya. Bote ni ba me katikati ya Tofauti mbili. Biblia inaonyesha kulikuwa benye akili na kulikuwa ba. Naposoma maandiko nakakutana ubikira ni qualité, ni hali tu inaonyesha mtu ni nani, ni bikira. Unaposoma hii kitabu, au bikira hawakurater rendez-vous, hawakurater kukutanana na bwana harusi juu balikuwa bachafu, juu balikuwa benye zambi. Haleluya. Balirater juu ya nini? Balikuwa ba atujibie, balikuwa ba abakukuwa bapagani. Haleluya. Abakukuwa bamwizi, abakukuwa bakahaba. Mais Biblia inasema balikuwa ba mais malgré upumbafu, mais balikuwa banani? Tuko nafatana? Haleluya. Inamaanisha naweza kuwa mhubiri apôtre, mais niko pumbafu. Haleluya. Naweza kuwa mwimbaji, ni mwimbaji, mais ni mu. Haleluya. Naweza kuwa nabii, ndio ni nabii, mais nabii mubatumishi, muko mtumishi mwenye akili na muko mtumishi muko apôtre mwenye akili na apôtre mkuu, muko mwimbaji mwenye akili, mwimbaji na mu yene tatofautisha nini? Yene nataka mtu anajua ni pumbavu. Kitu gani? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua unaweza simama na ubiri, mais mbinguni kwamba ni mhubiri, mimi ni mpumbavu. Haleluya. Ni mwimbaji, mimi ni mu. Mais malgré ça, mais ni bikira. Mais malgré bikira, mais ni mpumbavu. Kitu ya kwanza yenye ita acha mie na wewe tunapanuka. Elema kwanza andika ni kuwa na akili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwa na nini? Elema kwanza yenye ta permettre unavuka mipaka ni kukuwa na akili. Parce que naweza ubiri na niko pumbafu, naweza imba niko pumbafu, na kama ndio Biblia inatuambia mkitabu cha Hosea, taifa yangu inapotea sababu ya kufanya nini? Ya kukosa ma. Haleluya. Mungu anaweza tuaitia tutavuka, mekukosoa na akili hatutavuka. Tunafuata? Haleluya. Jambo la kwanza nini? Kuwa na aba balikuwa babikira, na kenye kilitofautisha upumbavu wao ni juu balikamata taa bakacha nini? Oh, yene napatiaka tala valeur haiko tala, yene napatiaka tala valeur ni mwangaza. Mwangaza hata hii tala tukizimisha haina valeur. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tala mene itapatia valeur ni wakati taa itangaa, na saa tala inangala ndio tunaona valeur ya nini? Ya tala. Oh, Ukristo bila kuangaza haina valeur. Unaweza kuwa mkanisa uko na taa mais auangaze, uko pumbavu, na Kristo akakuya mbinguni hautaingia. Juu mbinguni hakuna wapumbavu, mbinguni mwenye akili wataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku za leo tunaweza ubiri, tunaomba, amekuwa wapumbavu kama hauna uangaze. Ndio maana Yesu akasema nini? Akasema kama mtu anawasha taa aiti yake chini, anaitia juu. Kuko mtu anapenda kuangaza hii siku ya leo, tia mkono yulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akili, connaissance. Daudi akasema neno lako ni taa. Haleluya. Daudi anasema neno lako ni taa kwa miguu. Mepima angalia Daudi alikuwa na taa mais ana mafuta. Na maisha ya Daudi ndio kwa leo anaanguka, kesho anasimama. Leo anajua alikuwa na taa mais ana mafuta. Mais siku taa alifika, Yesu ni taa. Akasema nini? Roho wa Bwana ni juu yangu. Yesu akajua niko taa, mais inabidi roho ikue. Akasema Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta. Ni kusema taa bila mafuta haina kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo Ambia uko pembeni yako, uko pumbavu, uko mwenye akili. Anakujibia nini? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hamupendi kuitika huduma yangu, ndio tunaitika. Mimi unaweza kuwa mhuduma mko pumbavu. Hosea anasema taifa yangu inaangamia juu ya kukosa. Sasa alisema taifa bakuwa bapagani, balikuwa ba taifa ya Mungu. Unaweza kuwa Mkristu, ulikuwa unajua kuko ingine ma opportunité. Unaweza kosa, haiko juu uko mchafu. Mmenijua kukosa. Tunafuatana. Kanisa tunafuatana. Kuko kwenye unaweza shindwa kupata mama Abigail. Haiko kusema nilikosa juu siko uko msafi. Mekukosa na akili inaacha bana kuimela opportunity. Haleluya. Tuko na mipango tufanye nini? Thème yetu ni tusimame tuvuke. Oko juu uvuke inakulomba nini? Lazima ile mara kwanza ni kukuwa na haleluya. Soma Biblia. Yoshua banafika kwenye mtoni Jourdain. Sa Yoshua anakutana mbele yake maji. Ilifo Yoshua avuke. Ukasoma pale Deutéronome chapitre 34 verset 9. Utakutana ile habari pale. Maandiko yanatuambia wakati Musa alinyoshea Yoshua mkono, Yoshua akapata roho ya akili. Haleluya. Akupata roho ya muujiza, akupata roho ya uponyaji, Yoshua akapokea roho ya na sasa alipokea roho ya akili. Sasa alifika kwenye mtoni, ule mtoni Jourdain. Maandiko yanaambia Yoshua akafaa siku ya kwanza akuvuka. Akafaa siku ya pili akuvuka. Mais siku ya tatu roho ya akili ikaingia muyeye. Yene Mungu akamwambia fasi yote utafika takupatia ile fasi. Roho ya akili ikamwingia. Akasema Mungu ashaniambia kote kwenye nitafika atapanipatia. Yoshua akakamata sanduku ya agano akaitia kichwa. Akasema Mungu aliniambia kote kwenye nitakanyaga atapanipatia. Na kamata sanduku ya agano naitia mkichwa na kanyaga mumai. Kama tutazama tuzame na Mungu. Juu aliniambia kwenye nitakanyaga atanipatia. Akakamata sanduku ya agano akaitia mkichwa. Yoshua akatia miguu yake kwenye mai na mai ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yene alifungulaka mai akukuwa na roho ya uponyaji, akapokea roho ya nini? Haleluya. Uko napenda endelee, naona akili. Unajua unaweza kuwa una upako, mbona unakosa kazi? Haleluya. Unakosa juu ya nini? Unajua kuko fasi kwenye ilifo ufike inalomba. Kuko fasi hata ungilikuwa na upako yaye, mais kama una akili, sipozo kuna tafuta kazi. Mama Abigail, kwa tafuta kazi. Sio tafuta kazi. Abata kuangaje comptable. Il faut kuna akili ya banani. Bakristo mingi tunakosa sema kama kazi na opportunité, ndio kukosoa nini? Akili. Acha leo Mungu akuongezee akili katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akuongezee akili katika Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua akili ni elema ya kwanza inapatiaka mtu nani ya kuvuka. Haleluya. Tukabakia bila akili tutaomba miaka na miaka na tutabakia pale pale. Tutazunguka fasi moja jinsi tulibaki walikuwa wanazunguka mlima Seiri. Mais akili kashuka inakupatiaka njia ya kufunguka. Naomba Mungu wa madhabahu hii afungue akili ya mtu mmoja siku ya leo, ili kwenye jana ukuvuka uingie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yananiambia soma kitabu cha Mezali, Mezali chapitre 12 verset 1er. Maandiko tusome pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kwambie kama unapenda uendelee, tafuta kwa na roho nini? Mezali 12 premier. Soma aya inasema nini?
Lakini mwenye kuchukia kulaumiwa ni kama nyama.
Mezali 12.
Duze nianze sema.
1.
Yeye anayependa mafundisho
Yeye anayependa mafundisho anapenda kanisa.
anapenda maarifa. Maarifa.
Kama tunapenda tupanuke mipaka, furahia mafundisho, na mafundisho ni neno la Mungu. Ukakuwa mtu akifurahia neno la Mungu, itakupatia akili ya kuendelea mbele. Yene na huwa no makanisa, kanisa ipendi Haleluya. Maandiko yananiambia yeye anayependa nini? Mafundisho atapata nini? Maana anapenda apate akili leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unapenda akili, penda mafundisho. Parole de Dieu itakupatia akili par excellence. Ndio Mezali anasema mwenye kupenda mafundisho atapata akili. Kuko saiba moya bananza lala avec son utapanuka au utapanuka. Haleluya. Mais akili hata katika maisha unaweza soma kuna lisansi, unamwogopa Mungu, mais unakosa kazi. Haleluya. Ndio maana vijana, badada, bakaka, baada ya kuomba Mungu vile vile jifunze na kazi ya mikono. Haleluya. Mimi nasema jifunze nini? Niko naona hapa pote wa kama science. Mais watu bafiki. Kuko peut-être ile science unaweza pata leo inaweza kupatia opportunité ya kupanuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua monde tuko nenda leo, hii monde atokwe na licence, kwa na doctorat, kama ujue vitu mbili kupata kazi nzuri. Kitu ya kwanza ni anglais, kumonde ya leo. Kitu ya kwanza ni anglais, kitu ya pili ni informatique. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafuatana? Tunafuatana. Ndio maana kanisa inalomba kujua, kufundishwa, na sio nafundishwa inakupatia pa ya kwanza ya kupanuka. Haleluya. Ya kuendelea mbele. Mebatu ya siku ya leo abapendi kupanuka, abapendi kufundishwa, abapendi kuikaa chini tu wafundishwe. Hatutavuka na hatuna maarifa. Mezali anasema mwenye kupenda mafundisho anatafuta nini? Maarifa. Yoshua juu avuke Yordani, maandiko anaambia akapokea roho ya nini? Ya akili. Haleluya. Mafundisho itakupatia nini? Akili. Kugomboa muda. Pointi ya pili. Nisema pointi ya kwanza tuna umwa anaanza lala deja, la mwisho uko pembeni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili. Kama unapenda uvuke, elema ya pili itakusaidia kuvuka ni kujua level yako wala kujua niveau yako. Haleluya. Kujua nini? Level yako, niveau yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiende fasi kwenye unajua level yangu, niveau yangu haiko hapa, utatekelewa. Batakutukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu jue level yangu ni hapa, na sotajua hapa njo kwangu, itakupermettre kuvuka. Kuko watu wengine banashindwa vuka, banajikutana, banajitia ku place yenye ilikuwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mu Biblia kuko vitu viwili. Mu Biblia kuko don ya promesse na kuko don de guérison. Kila mtu mwali amini Yesu anakuwa na ile don ya promesse. Mtanyosha magonjwa mikono, watapata uponyaji. Ni don ya nini? Ya promesse kwa kila mtu aliamini Yesu. Mais kuko benye biko na don de miracle sasa. Hapo haiko ya promesse. Tujitie mu level yenye iko yako. Ndio nashindwa mashindwa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mukajua kwenye huko niveau yako itakupermettre ufundishwe tena zaidi. Baada ya kufundishwa tena unapata kazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Monde tuko leo ni monde yenye watu hawapendi maneno. Hata nikwambie, tukakuwa tu watu wa maneno bila realisation, tutachokesha watu kabisa. Tunafuatana. Niko nahubiri hapa, mimi nasema Mungu anaponya. Kisha mgonjwa alikuwa anamponya. Ule mgonjwa atasema, mbona kama Mungu anaponya, sasa kinaanzia kwa mimi nipone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama naona watu mingi wanakuwa tesu makanisa, ndio nini masemi inakuwa mekea hata dunia tuko naenda ndani, haina haja watu waje bakwambie information yako. Mtu kuna besoin aone mtatulie ile shida. Sasa ukajua level yako itakupermettre. Ndio kwa sababu nabii anakuambia sasa nakuona uko chini ya mtu. Basi niko chini ya mtu. Tunitosha chini ya mtu. Haleluya. Tunavala nguo.
Napenda watu waone réalisation ya vitu wewe unasema. Sitohubiri watu tutoe na mimi peke sitowaki. Niko nani? Niko apôtre, ni apôtre mtu. Hautobiri imbia watu tupendane, tupendane unajaa. Mais wewe uko upendanake. Uko mwimbaji, mtakuja ni mwimbaji, ni mwimbaji mu. Mbona sauti zinashuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunapenda wakuone vyenye tunasema. Unajua akili ni nini? Akili ni wakati venye uko na waza vinakuwa réalité. Mbele sasa tuko watoto, tulikuwa na mtu mko kichwa kabambi ndio mwenye akili. Uko mko kichwa kutomboka huko mbele. Mais akili ni wakati venye unaviwaza vinakuwa réalité. Ndio kukuwa na akili ile. Kwa Mungu anapenda watoto wa Ashe tukuwe na akili na tutapata akili pasipo kufundishwa. Na baada ya kufundishwa unajua level yangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Elema ya tatu itakusaidia kuvuka. Naenda bio bio tu kwa muda. Elema ya tatu itakusaidia kuvuka. Penda maisha ya mafiga kuliko maisha ya salon. Amen. Huko mtu ananisikia? Upende maisha ya nini? Ya mafiga kuliko maisha ya kama Esau atapata héritage, hataipata msalon, ataipata mafiga. Oko kama Yakobo alipata héritage, akipata msalon, alipata mafiga. Basi mafiga Rebeka iko anajua kuu ya bwana yake. Watu mpatia repas ya bien ni Rebeka mule mafiga ataonyesha Yakobo wanapikaka hivi chakula yenye babako anapendaka. O maisha ya mafiga ni maisha ya kuitika kushuka kufundishiwa. Haleluya. Kushuka na apprendre. Leo watu mingi tunapenda maisha ya kuapare, maisha ya salon ni maisha ya kuonekana. Kila mtu anione. Kila mtu anione. Kila mtu anione. Haleluya. Nikushauri siku ya leo, upende maisha ya nini? Leva chini. Maisha ya kule mafiga Rebeka. Ndio bibi ya nani? Ya Isaka. Anajua jinsi bwana yake anafanya nini. Yakobo tu alizoea maisha ya mafiga, mamake akamwapprendre. Chakula babako anapendaka ni ya hivi, ni ya hivi, ni ya hivi. Kanisa kama tunapenda tudéborde mwi mwaka 2026, tuitike maisha ya mafiga, maisha ya kuapprendre. Shuka chini, nyenyekea, sikiliza mafundisho. Baada ya kusikiliza mafundisho, utatoka mafiga, utafika msalon, utaonekana. Watu mingi wapenda kuonekana na wakufundisha. Haleluya. Vile mamalizi. Maisha ya nini? Mafiga. Unajipoteza kwa siku. Mule mafiga uko naomba nguvu za Mungu. Mule mafiga unaomba utakaswa. Mule mafiga uko na kufundisha uvumilivu. Mule mafiga mafundisha unyenyekevu. Mule mafiga mama yuko na kutayarisha. So utatoka unafika kusalo, unaprésenter baba chakula, ataipokea na atasema neno juu yako. Natangaza mtu mwako siku ya leo, kubali kuingia katika maisha ya mafiga, hata watu hawakuone, ni Mungu akuone. Siku utatoka msalon, penoni ya prendre mafiga itaadvance. Haleluya. Ndio Bakristo tunapenda tuwaparete. Kama ya kwa wakati yako. Mama ndiye bakia kwa mafiga. Haleluya. Kuna mafiga kama Yakobo alipata héritage. Nijua alizoea maisha nini? Maisha mafiga ni maisha kwa apprendre. Hata siku na hii maisha tuko naishi leo. Watu wa Mungu, tuapprendre vitu vyote, ujue kitu gani kitakusaidia maisha. Siku moja tunaenda kwa test kubali. Nilikuwa tafuta mkazini. Tukakutana tuko 15 candidats. Amen. Tunaingia msala kabambi. Ukila kiti bakatia kwenye ordinateur. Bakatambia kila mtu akujua ordinateur moja. Na kwa fichier mwa mtafungula na pale tuko question na ndio mtarépondre pale pale. Sur place tulikuwa 15 candidats, 8 kajiéliminer. Jani jiéliminer, balikuwa bana notion informatique d'office. Nikusema kuko vitu vingine tunaweza kosa opportunité tu atupendi kuapprendre. Tuko na batu humu wanajua kuchuruza, watu kama tiba prendre mchuruzi. Peut-être que mchuruzi inaweza kuwa njia ya kupanulia mipaka. Bwana Yesu asaidie sana. Apprendre hata kupiga vitu mbalabala. Biblia inatuambia tusinéglige faible commencement.
Mimi nimeshamaliza masomo. Unajua babele betufundisha mubaya sema kudunia. Betufundisha yote maisha mubiro, mubiro, mubiro. Mais système ya anglais batufundisha sasa batu ya mikono. Haleluya. Unaweza maliza masomo, apprendre, unakuwa ma métier professionnel, uende apprendre. Haiko kusema upako inaweza hata unashindwa kuapprendre. Unaweza apprendre ile métier na kesho unakuwa mtu mkubwa. Haleluya. Ukaangalia mtu anaanza kula matunda yake, usimfuate, aujue alipita moment gani mcuisine neko na apprendre. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme mbona ule Mungu anaanza niima. Wewe ulikuwa na aparete, yeye alikuwa mperiode ya kuapprendre. Na ukaapprendre tu, siku utatoka utangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko napenda tuvuke, hatavuka na tulisimama tuapprendre. Baada ya kuapprendre neno la Mungu, tuapprendre makazi mbalimbali. Tutavuka. Kuko mtu mwingine ukompatia pa $20 hawezi anza churuza. Na mtu mmoja anapenda kuapprendre, anaweza anza churuza naye. Anaomba leo, kesho anaendelea. Pima angalia kila mtu aliendelea kwa maisha, alishindwa jana. Na mimi na furaha yaka, correction inasaidiaka mie. Kaka kwenye ulishindwa jana, ukapaweza unakuwa mwalimu ile leso. Tuko na watu wanafahamu kazi za mikono. Na lesha tuna fulani mfundisha hata. Haleluya. Perote mwana fula club ya anglais. Mkanisa sikupata mtu mmoja alikuja mama Daniela tu. Na kwa tu des semaines akaanza anglais akakimbia shilingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko opportunité zafika hapa Mkongo. Au je nafika, mtafute watu tatu wanayo anglais. Tunatafuta mkanisa tunapata tu expert. Pata special maliza Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko vitu sinyamaze apprendre. Mu maisha hakuna chômage. Kama huna vya kufanya apprendre. Vile vitu na apprendre kesho vitakufungulia milango. Tusibakie tu watu wa kulialia. Kama baada ya kulia shuka ingia mkwizini, mwambie mama banatayarisha kai. Atakwambia mkeke banapikaka hivi. Juu babako ifurahie banachomaka hivi. Wewe una apprendre hata bale ba apparaître mu salon. We siku utatoka utapresenter baba supu nitakupatia kitabu. Elema ya tatu ya nne, kuitika kukaa chini ya miguu ya baba. Haleluya. Kuitika kwa nini? Pamela. Kukaa chini ya miguu ya nani? Amen. Tuko nafuata. Tuko nasema maelema tano itanisaidia mie na wewe kufanya nini? Kupanuka wala kudéborder wala kuvuka. Parce que thème yetu hii mwaka tusimame na tu na mimi nakwambia hii maelema ukazitia maisha yako, hii 2026 haitaisha na uyavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza ni ya nini? Akili. Ya pili kujua niveau yako. Haleluya. Ya tatu kupenda maisha ya kuliko maisha kila siku anione tu hapana. Periode majifiche kwanza. Mule kujificha kunaomba Mungu. Nijaze tena, niongezee tena Roho Mtakatifu, niongezee tena maisha utakaso, niongezee, niongezee, niongezee. Acha baada waonekane. Wewe una umefika. Nimekutakuwa kama utavuka. Haleluya. Ya kufuata tu baba wa kiroho. Mtaongeza pale kitu mwa mtaandika, hapana kila baba. Ujue kukaa chini ya miguu ya baba mwenyewe roho yake iko hai. Haleluya. Neno ongezea Jeanette. Kukaa chini ya miguu ya nani? Mwenyewe roho yake. Hapana mwenye kuna roho ya kukufa. Parce mwenye kuna roho ya kukufa, kenye mtu iko nacho ndio kenye anapanaka. Elisha akaambia Eliya. Eliya anaambia Elisha, bakia pale, mimi navuka Yordani. Elisha akaambia Eliya, kisi Mungu wako anavyoishi na kisi roho yako iko hai, sitakuacha. Haleluya. Ukambatana na baba mwenye roho yake iko hai, hata mchanga ikungie mumacho, ile uhai iko muyeye itakupatia uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anakuachiaka kitu mbele atoke. Baba iko na koti na mtoto iko na koti. Kazi ya koti ya mtoto ni kufinika utupu ya nani? Haleluya. Nikagusia utupu hapa, sigusie sana. Baba anaweza kuwa na utupu, anaweza kuwa na baba yako mnyumba. Mtoto anafanikiwa kushindia nani? Mtoto wenye akili anajua watu wasione umaskini wa babangu. Anaifinika. Ni vile mama. Mtoto anakuwa na koti ya kufinika. Koti noko nayo itakupermettre ufinike utupu ya baba. Parce que kuko kitu kenye baba hawezi kuwa nayo. Supposons siku moja, tapana mfano tu, siku moja pastor alisema kwa mercredi mwa hivi. Kwangu mimi nani utupu. Hata watu walisahau mimi ndo nani utupu. Anasema namaliza mbisha mtu na 1000 francs ya citron. Anuuzie. Tulicheka. Mais sasa mtumishi wa Mungu alipe 1000 francs ya citron si utupu ile. Ni utupu, unaona utupu yake nakeka. Sasa mtoto ambaye anajua kitu baba iko hivi, anakuwa na besoin nifinike utupu wake. Bwana Yesu tusaidie sana. Hata kama angili lomba na ifinika watu wasione. Unajua ushakuwa na baba yako mwenye kila mtu anamsahau, anakoneaka. Mimi mtoto naangalia baba yangu napaswa finike utupu wake. Mais problème ya Bakristo wa leo, pale tufinike utupu ya baba tunaachaka wazi. Atuseme amen pale, juu tunaachaka wazi yenu. Unajua watumishi wetu haiba siku. Banda bana koti kwa mwaka mzima. Unaacha utupu wake wazi. Mais moi, batoto ya Noa banyangaliaka baba yako kwa utupu. Bakakamata koti bakaenda kinyume nyuma bakafinika utupu. Hata mtu mmoja Mungu leo amuingize hapo kitu kenye kitakuwa nafinika utupu wa baba. Batu ya nje basione utupu ya baba yako batakucheka. Haleluya. Na koti ya baba ayo nasaidiaka mtoto. Parce koti ya baba ni baraka kwa mtoto. Ndio maana wakati Elia alinyakuliwa, Elisha peke udongo ilimwingia kwa macho, na akasema baba yangu, naona gari ya moshi na wapanda farasi. Akatosha koti. Aketupia mtoto. Haleluya. Kuko fasi kwenye hawezi pita mama Anastasie. Mais juu ya baba unapita. Haleluya. Kuko laana ne mamako babako alikupatiaka. Baba wa kiroho iko na uwezo wa kuanilele laana bila hata kulomba mamako ruhusa. Rebeka anazala, Rachel anazala mtoto, juu anamzala mchungu. Rachel anapanga mtoto, huyu mtoto wangu juu na mzala mateso na muita Benoni. Yaani kusema mtoto wa uchungu. Mesa baba alisikia, akasema mtoto wangu hataitwa mtoto wa uchungu, akamshachia jina tamuita Benjamin. Oliva muite Benoni na muita Benjamin. Baada ya kuwa mtoto wa laana anakuwa mtoto wa twake yangu. Natangazia leo kila laana ile walisema mwaka jana juu yako ya kusema hutazala, ya kusema hutaendelea, ya kusema alisema juu ya nini. Nasimama kwa mamlaka ya nguvu ya Mungu na uwezo nilipewa. Kila laana yote walisema, mimi nasema kama vile mtumishi wa Mungu na ianile katika baba wa roho anakuwa na uwezo wa kuanile benye baba mwili anafunga. Ndio maana kwa mamlaka ya nguvu ya Mungu, neno yote walisema juu yako 2025 leo na ianile katika jina la Yesu Kristo. Kupitia Mungu wa madhabahu ya arshi na ianile katika jua kukaa chini ya miguu ya baba. Kuko vitu vyenye uzipata na una baba. Hata ulikuwa na upako wa kushindia babako wa kiroho, menyenyekea mama Abigail. Tukamata mfano Yesu. Yesu angali bebe. Herode anasimama juu auwe watoto wote wa si vile banaume wote. Entre Yesu na Joseph. Yesu ni Mungu. Yesu si Mungu. Mais sa malaika alikuya, alitokelea Yesu. Mama sa malaika alikuya bana ujumbe, mtoke mu Israeli mwende Misri. Alitokelea Yesu. Akatokelea Yesu hata ni Mungu, mais alikuwa ngali bebe. Malaika angesema muyeye, baba wangi litikaka, muyesu tu miaka 2 ate papa tutoke huko twende Misri. Si watu wangelikimbiaka se pepo hii. Hata ulikuwa na upako kushindia baba yako, mais kama ungali mtoto, kuko maneno mtoto hawezi sema ukaisema.
Kuambatana na mtu mwenye na mafuta na haiko na uwezo wa kugabulia kule mafuta. Tunafuatana? Tunafuatana? Mimi nasema ya tano, kujua kuambatana na mtu mwenye na mafuta na ule kuna uwezo wa kupatia kule mafuta. Tunafuatana? Haleluya. Haleluya. Unaambatana na mtu mwenye kuna kitu na iko na uwezo. Unajua kuko watu wengine anaweza kuwa na kitu mama za Amin. Na ambatana naye na hata nipatie. Mtu avile hapana. Ambatana na mtu yuko na kitu na iko na uwezo wa kufanya nini? Acha nikwambie, Mungu, baraka ya Mungu inakuja njia moja. Mimi nafunuliwa na watu wengi. Haleluya. Haleluya. Sasa kuko mtu kambatana naye inaweza kuwa kwako ufungulivu. Usiangalie rang social yake. Tukamate Naomi, Rite na mwingine alikuwa mita Orpa. Wote walikuwa bakazana ya Naomi. Naomi mjane, Orpa mjane na Ruta mjane. Haleluya. Sasa Naomi alikutana ana tena kisi ya kuzala. Akaambia Ruta, akaambia na Orpa, mwende kwenu. Haleluya. Na Naomi, Rita akasema sitakuachia. Bien que sie wote tuko bajane, mais kuko kitu kenye wewe uko nacho, mais mie sina akyo. Kile kenye uko nacho ndio mimi naambatana nacho. Haleluya. Ruta akamwambia sitakuacha. Napenda Mungu wako akuwe Mungu. Haleluya. Bien que sie wote tuko bajane, kumacho ya kimwili sina, hauna vya kunipatia. Mimi naangalia macho ya kiroho, kuko vyenye uko navyo wenyewe mie sina. Mungu kaminipatia, nitavuka mipaka. Bwana Yesu asaidie sana. Kuko mtu kambatana naye na ndio kwa opportunité ya kuvuka mipaka. Kama leo na Rite jina yake naanza kujuliwa monde entier, aliambatana na mtu akampatia kitu. Njoo hapa mezani natuambia. Kidogo tutamalizia hapa. Nasema mama yake na mfalme Lemueli anakosea mfalme. Anaambia mfalme, ukakutana mtu anataka kufa. Haleluya. Mtu anataka kufa. Ule mtu usimupatie chakula, usimupatie pesa, mais umupatie kileo kia nguvu. Tuongeze nguvu. Haleluya. Sasa kunywa kile kileo, atasahabu maprobleme yake, atasahabu maskini wake. Sio kunywa pombe. Metoliza leo sio kunywa pombe. Kuko kileo kenye ukakunywa kinakusababisha vitu vyako yote. Kuko kwanza hakuna. Unaenda kunywa sai sele mafu. Nikakutana hakuna kileo. Hata nikwambie, huyu alikuwa mama, mubiblia kwa mama tatu. Mama wa kwanza mtumishi wa Mungu sana mpigaka Elisha akasema bibi ya Manoa. Bibi ya Manoa wakati ndio mamake na Samsoni. Sasa aliconcevoir mimba ya Samsoni. Biblia inatuambia malaika akamkujia akamwambia usikunywe tena kileo. Usikunywe kileo juu kenye ndani mwako ni kitakatifu. Haleluya. Wa pili mwenyewe balikataza kileo mu Biblia ni wakati Elizabeth anapokea mimba ya nani? Anapokea mimba ya Yohana. Malaika akamwambia kuanzia leo usikunywe nini? Kileo. Juu kenye kiko mtumbo yako ni kitaka. Watatu mwenye alipokea mimba ni Yesu, ni Maria. Mais sote grave, Maria akapewa tu ujumbe, ye abakumwambia kenye kiko muweye kisikunywake pombe. Jani malaika kupana ujumbe wa pombe, alijua kenye kiko ndani ya Maria ni zaidi ya mvinyo, ye peke ni mzabibu. Kwa mzabibu ndio anapanaka mvinyo ya kweli. Hakumkataza pombe juu yeye peke ni mzabibu, yeye peke ni mvinyo, na yeye ndio anapana mvinyo ya kweli. Ndio maana siku ya Pentekoste maandiko yananiambia Yesu akamwambia mngoje Yerusalemu wakati nitamimiza roho wangu. Na sasa roho wa Mungu Kileo cha kweli. Kileo cha kweli ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Na sana kuja ule mwanamke akaambia mfalme, saa atakunywa kileo cha nguvu atasahau probleme zake. Na yene nataka mkanisa kuna uwepo wa Mungu. Tunaweza yala mimi hakuna uwepo wa Mungu. Jua kuya kwa watu kupokea mvinyo ya kweli. Ndio unafika unajua ningali na maproblem. Unafika unajua ningali na njaa. Unakuta ningali na maproblem. Mais Roho wa Mungu, mvinyo wa kweli akashuka ndani ya kanisa, atasababisha watu maproblem. Unaweza kuwa ulilala njala, meza kuomba utaomba. Unaweza kuwa ulilala njala, mais Roho wa Mungu anakupatia furaha. Yenye nakosa watu mkanisa, hakuna plenitude ya Saint-Esprit. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio maana kitu ya kwanza anatiaka mtu, anakupatiaka furaha. Ndio tunda ya kwanza ya wokovu. Yenye taka ishara na sababu maproblemu zako haiko kuwaza mingi, c'est le Saint-Esprit. Sana shuka ndani yako, hautajua kama nina problemu ya nyumba. Sana shuka ndani mwangu, sitajua kama kuna problemu ya mzazi. Atanipatia furaha. Tangalele Roho wa Mungu iko zaidi ya maproblemu yangu. Ndio nitasema nayaweza yote katika Bwana ananitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni mvinyo mkubwa. Ndio maana Petro mbele apokee Roho wa Mungu. Haleluya. Alikuwa anamwambia Yesu, sasa sisi tuliacha vyote tunakufuata, tutapata. Alikuwa yapokea Roho wa Mungu. Mesiku alijazwa na Roho wa Mungu, akafika kumulango, akakutana kiwete, akaambia hatuna fedha wala dhahabu, nilicho nacho nitakupatia. Alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu, na alikuwa na plenitude ya Roho Mtakatifu, akampatia kitu ndani yake. Kanisa la Mungu, kama tunapenda kudeborde, tukubali ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafungula njia kwenye hakuna. Haleluya. Kanisa hatuna haja. Kanisa kayala na watu bila kujaza na Roho Mtakatifu ni makuni za kwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna haja watu waje kanisa na wajaze Roho wa Mungu. Parapande kalia leo yenye permit kanisa inakuliwa ni Roho ya Mungu. Roho ya Mungu ikaingia mkanisa itakupatia kitu ya kwanza, furaha. Tunaanza mapriere watu wafika Roho ya Mungu. Ndio ule mama kaambia sasa ikunywa atasababu umaskini wake. Iko très profond. Mtu mwana kusababisha umaskini. Kitu kinakusababisha. Ndio alisema atoka kunje vile baba sisi. Atoka kunywa pombe yote. Madroge za nguvu. Sasa itaisha mlombe. Utakumbuka. Meroho Mungu akaingia, anakusababisha mama Abigail kama kwa problem ya nyumba, anakuletea furaha. Unajua kama leo sikupata nyumba, Mungu wangu yuko na uwezo kunipatia kesho. Kama leo naishi hivi, iko na uwezo. Hata nikiligonjwa, iko na uwezo. Kama tutasema kama vile Paulo, na yaweza yote katika Bwana ananitia. Haleluya. Unapenda kuvuka. Unapenda kuvuka mama Alice. Tujazwe. Roho Mungu anafungua njia kwenye kuna njia. Anafanya sababu Filipo, unajua Roho Mungu basi itaenda kutosha hapa muminita kusha Kinshasa. Eh? Eh? Amen, Mungu akubariki. Haleluya. Anaweza na uwezo. Filipo alikuwa anakuwa hapa kidogo anapotea. Ni kusema Roho Mungu akatujaza, iko na uwezo wa kupanua mipaka hata kwenye mipaka ilifungiwa. Roho Mungu iko na uwezo. Hata nikwambie, Yesu akaambia wanafunzi yake, wakati mtapokea ile Roho, mtapokea nguvu. Ile nguvu ilikuwa nguvu ya Mungu, ilikuwa na nguvu ya biashara. Petro kafungula nje. Baada ya kupokea nguvu, afungula nje. Silikuwa kabla majana mayatima, silikuwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mungu akajaza ndani ya kanisa, atapana makarama na vipawa. Ni sawa vile Eliezer. Eliezer wakati alienda kutafuta Rebeka, maandiko yananiambia alienda na makado, akaenda na makado kwa Rebeka. Sasa alifika kwa Rebeka, baada ya Rebeka kuitika kuolewa na Isaki, Eliezer akampatia mazawadi, akampatia vitu, akampatia vitu. Oh, Eliezer ni mfano wa Roho Mtakatifu, Rebeka ni mfano wa kanisa. Tukaitika kujazwa na Roho Mungu, kuko mazawadi mbalimbali. Roho Sema Paulo mu Romains chapitre 1 verset 16 anasema sina tena uoga wa Injili, sababu inakuwa ni nguvu, inakuwa ni uwezo. Mtu mwenyewe anajazwa na ujazo wa Roho Mtakatifu ana uoga, akule akokule masasi ilie akokule ilia, anajua Roho wa Mungu iko ndani yangu, ananiwezesha mambo. Haleluya. Kanisa tunaacha kujaza. Roho wa Mungu ni mafuta. Haleluya. Roho wa Mungu ni mafuta. Hakuna chuma yoyote itatembea na haina mafuta. Haleluya. Ile bamoshi. Sitagonga motere kama ina mafuta itafanya nini? Unajua leo makanisa Bakristo mingi, kama tu Bakristo wa kusukumiwa, tunakosoa nini? Tunakosoa nini? Ambia mwenzako unakosoa mafuta. Ndio watakwambia hata mafuta ikakuwa mwewe, hawatakwambia wache dhambi. Roho Mungu itakuconvaincre hii dhambi ndio utaacha. Ndio maana Yesu akasema wakati Roho wa Bwana atakuya, atawaconvaincre juu ya dhambi, juu ya hukumu. Kama leo naweza kamata decision kati ya dhambi, kama Saint Esprit aniconvaincre, naweza hata leo na kesho mimi nirudi. Mais Roho Mungu akashuka ataniconvaincre. Ndio maana Paulo akasema wakati alipokea nguvu za Mungu, yote alikuwa anaona kwake ya faida, akaiona kama vile mavi. Ndio alipata Roho wa Mungu ambayo ni mafuta, ikapupuzika ndani ya maisha yake. Unajua kama leo tunaweza saboter ya Mungu ni juu atujajazwa na Roho wa Mungu. Ukajaza Roho wa Mungu wetu wakia kwako na ibada haiko bongo. Roho wa Mungu atakuonyesha kitu ya kuomba. Roho wa Mungu kitu ya kwanza analetaka watu wa Mungu, analetaka kwanza nini? Furaha. Haleluya. Ningelishawishi kanisa mbele ya kutafuta karama za Roho, tafuta kwanza ujazo wa Roho. Sisikie kama mnanisikia huko. Mimi nasema mbele ya kutafuta makarama za Roho, tafuta kwanza nini? Pale Roho akajazwa kanisa, atatupatia vitu pale. Atatupatia vitu. Atatupatia richesse. Roho ya Mungu ni richesse. Haleluya. Haiko tu ya roho na ya mwili. Kila yote alijazwa na Roho Mtakatifu. Mungu ana huko watu wa Mungu wenyewe ukamwona ana kitu. Me ule roho, ile roho inachaka inamkokotea. Parce que nini? Roho ni mafuta. Ni vile. Haleluya. Tukamwaga hapa mafuta, nini itafuata pale? Kunyengelele. Si ni vile watu wa Mungu. Nikamwaga sasa mafuta, unyengelele itafanya nini? Itafuata. Ndio kusema Roho wa Mungu inaitaka watu. Haleluya. Kanisa tukajaza na Roho ya Mungu. Hatuna hata haja ya kufanya maafishe aseme kwetu utaona mkono wa Mungu. Mbele roho itakufa mwiko Ndosho, itakufa mwiko Rwanda, itakufa mwiko Bukavu, itasema twende tafuta Birere. Kunakuwa Mungu mzima pale. Roho Mtakatifu anafanya publicité. Ndio maana Petro alianza wakati walipokea Roho wa Mungu, maandiko yananiambia watu wakakuja na tua mbili kaokoka. Watu wa Mungu, kama tunapenda tudéborde katika mji wa Goma, tuitike ujazo wa Roho Mtakatifu. Tuitike. Haleluya. Kitu ya kwanza nimesema nini? Kutafuta kuwa na akili. Ya pili nisema nini? Kujua niveau yako. Usipagamie niveau yako. Huko tuna karama, huko na karama ya promesse. Utanyosha watu wagonjwa mikono watapokea uponyaji. Ukakutana ile niveau yako. Wende muhuduma kuna kwaka system ya transfer. Baenda letea mgonjwa mimi namshinda. Mimi naangalia sasa niveau haiko yangu. Acha nipatie pasi. Bwana Yesu asaidie sana. Mumaisha kiroho tuko huku sisi wote hatuna level moja. Alors ukajua niveau yako, utakuwa pastor mwaka mwingine mwenye ni problème apisikanaki. Petro na Yohane wanaenda. Yesu anaambia Petro, wanaona kiwete. Yesu akasema, Petro akasema hatuna fedha wala dhahabu. Ndio sema kwanza. Mais ya pili akachange. Akusema tulicho, soma pale bien. Akusema tulicho nacho. Akasema nilicho, alijua Yohane yuko pale. Mais hii vitu ya kuponesha vilema haiko kazi ya Yohane, ni kazi yangu. Yohane kazi yake ni ufunuo, yako na ufunuo. Mimi kilema ni mie. Akasema nilicho nacho nitakupatia. Kuko malevel, uko na hiyo yako. Mama Ishara patia mama Daniela. Ujue hii ni kwa yangu. Mama Daniela wewe sekunde pale. Na kazi ya Mungu itaenda mbele. Ya tatu, Ya ine kuikaa chini ya miguu ya mchungaji, chini ya miguu ya baba. Ya tano, kuitika kujiattacher na mtu mweko na mafuta yenye atakusaidia na ile mafuta na wewe kuipata itaacha tuna déborde. Acha Mungu asaidie mtu mmoja